Karibu na wakulima.
Asilimia 80 ya waendeshaji bodaboda nchini Kenya huaga dunia kutokana na majeraha ya kichwa yanayosababishwa na uduni au ukosefu wa kofia za kujikinga. Wakizungumza wakati wa programu ya uhamasishaji inayowaleta pamoja wadau wa sekta hiyo, waendeshaji bodaboda walihimizwa kutumia kofia za usalama zenye viwango ili kusaidia kupunguza idadi ya watu wanaopata majeraha ya kudumu kichwani na vilevile kufa.
Hivyo tuvae helmet, hakuna reason ya kutovaa helmet.
Tunashukuru wale wafadhili wenye wamejitokezea kwa kuangalia maslahi yetu ya wanabodaboda, because hapo awali tulikuwa tunaumia sana because hatukuwa tunajua umuhimu ya helmet, lakini kwa mafundisho inatufundishwa vile tumefundishwa hata hapa watu wamekuwa surprise, kuna helmet zenye hazipasuki na kuna zile fake.
Wamefanya jambo la muhimu sana, sababu hizi helmet wameleta, nimeziangalia na ni kama sio helmet za kawaida. Zimejaribu kupigwa na chuma hapa, zimejaribu kupigwa chini, hazivunjiki. Hii inaonyesha ukipata ajali ukiwa umezivaa huwezi pata majeraha, ile inaweza kukuchukua maisha.
What we are witnessing here is an introduction of standard helmets. Because as a country, one of the issues we are suffering when it comes to matters transport and safety, particularly in the motorcycle sector, is getting standard and very safe helmets. We have seen an upsurge of very substandard helmets. Some cannot even be worn, some just break at a moment.
Jinsia Anne Wang'ombe amepongeza jitihada zinazofanikishwa katika kukabiliana na visa vya ukeketaji wa watoto wasichana katika jamii. Akizungumza kwenye kongamano la kuihamasisha jamii kuhusu athari za ukeketaji mjini Maralal, kaunti ya Samburu, Wang'ombe amesema serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba jinamizi la ukeketaji wa mtoto msichana linatokomezwa.
Zile visu ambazo walikuwa wanatumia, na wakaamua wao wataacha kukeketa wasichana na sasa watakuwa wao ndio champions wa kumaliza ukeketaji. So wamekuja kulete hiyo kufundisha wamama wa Samburu ambao hata hao ni wakeketaji, ili na wao waanze kujua venye wataweka visu chini.
We were at 21% in 2014, and by 2022 we were at 15%. There is much more that needs to be done, and I'm happy with the government because it has taken a very firm stand regarding FGM. Our president has spoken openly and firmly against FGM, and we are under instructions to ensure that we bring FGM to zero.
Je, mtazamaji, umeathirika vipi na kudorora kwa thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya